Kazi kubwa ambayo mnaifanya hapa. Vile vile nichukue nafasi hii kuipongeza uongozi wa shule pamoja na walimu wote kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kwa kweli hapa kuna kazi. Mgeni rasmi hapa nyumbani Ntaba. Jina langu naitwa Ezekiel Gwatengile. Nimezaliwa kata ya Kambasegela. Vile vile nipende kuwashukuru wasoma shairi wale wanafunzi wameongea mambo mengi ambayo yanawagusa nyie mnakwenda kama watoto, kwamba hapa mmelelewa vizuri, lakini mnaweza kaenda huko nje mkisubiri matokeo mpaka kwa kupanga form 5 inaweza kachukua miezi 4 mpaka 6. Kwa kweli kuna kipindi kirefu ambacho mtapitia kwenye changamoto nyingi sana hapo katikati. Kuna wengine mtajiingiza kwenye mambo ya ajabu ajabu. Naomba myakimbie kwa sababu kuna mimba. Ndio maigizo ya nyinyi mimba hapo tumeyaona. Si haikuwa kichekesho, lakini ilikuwa ni fundisho kwenu. Kuna kipindi cha kupita kigumu zaidi kwa sababu mabinti, hata vijana. Vijana aliyempa mimba yule binti ni kijana ambaye anajiita ni teja, yeye ni kuharibu tu. Si ndio hivyo? Yeye kazi yake ni kuharibu. Kwa huko nyuma msio waharibifu. Na nyinyi huku mbele mliokaa hapa msije mkawa waharibikiwa. Amen watu wangu. Kwa muwe watoto wema na mwafundishe hata ambao wako chini yenu kwamba shuleni ni sehemu salama, shuleni ni sehemu pa upendo na ni sehemu pa kujifunza. Amen. Vivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wachungaji ambao wako hapa kwa ajili ya kujumuika na vijana wetu. Mzidi kuwaombea, maana majaribu ni mengi na kipindi kilichobaki ni kifupi sana, ni kama mwezi, lakini mwezi ni mkubwa sana. Yeyote anaweza katokea hapa katikati ambalo shetani anaweza kajiinua. Tuzidi kuombea ili afike siku ya mtihani na amalize salama bila tatizo lolote. Amen. Vivyo nipende kuwashukuru machifu wamesimama kama watatu hapa. Na chifu mwingine Teddy Mwaikondela angekuwepo, lakini bahati mbaya ndo kuna msiba pale ndani kwake. Machifu, Mungu azidi kuwabariki kwa upendo huo, mzidi kuiombea kata yetu iwe na baraka na amani. Amen. Na mshikamano. Basi katika kujibu risala, unajua mimi ni mwanasiasa, ni mtumishi wa umma, nafanya kazi serikalini. Kama mlivyosema, huyu mwenye risala amesema mtoke hapa mkafanye kazi serikalini. Mimi mwenyewe nitoke Kambasegela, niko Ikulu upande wa makamu wa rais, kwa ni mtumishi wa umma. Amen. Na vile vile mwaka jana nimechaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Mbeya, kwa ni mneke wa mkoa wa Mbeya. Yote ni baraka kutoka kwenu wana Kambasegela. Amen. Lakini mwaka 2020 niliingia kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta ubunge. Unaona wakati wa Bwana haukufika. Amen. Iko siku wakati wa Bwana utatimia. Amen. Sikati tamaa, niko pamoja. Iko siku wakati wa Bwana utatimia. Tuzidi kumwomba Mungu. Amen. Sawa, sasa kuna risala nyingine ambayo imetueleza hapa. Kuna vitu vya kujibu. Kuna kimoja ambacho nimeambiwa watoto wameomba kwenye risala yao tenki la maji, lakini hapa mkuu wa shule na ameleta matenki ya maji. Kule kwa tenki la maji, huku kuna matenki ya maji. Lakini mkuu wa shule mimi nikajua nitajipapasa peke yangu, kumbe amesema, ndugu mgeni rasmi, kama ikikupendeza ninaomba msaada wako kutatua changamoto hizi kwa kushirikiana pia na wananchi wote wahudhuria mahafali hii katika viwanja hivi kwa kuchangia chochote watakachojaliwa. Amen.
Amen.
Kwa kumbe kilichopo mbele yetu, kumbe tunaweza tukashirikishana tu mwanzoni. Si ndivyo? Mimi nikajua nitajipinda mwenyewe. Kumbe kuna mengine ya kushirikishana kama wanafamilia. Wamesema na watu wote walio maana ndio ameandika mkuu wa shule. Ameomba changamoto ni matenki mawili na vifaa vya michezo. Basi naomba nitatue moja hapo. Naanza kwa kutatua tatizo nani, changamoto moja hapo. Hii ya pili tutashirikishana, si ndio hivyo?
Ya amina.
Basi naomba mwandaji kiongozi wa michezo nimeambia kwamba pia shule ina upungufu wa vifaa vya mchezo kama vile mipira na jezi. Mimi ni mwanamchezo kwa maeneo mengi Kyela, Busokelo, Rungwe na mkoa mzima wa Mbeya najulikana kama Gwatengile Cup. Amen. Kwa Gwatengile Cup kila napokuja nakumbuka michezo. Nipo nakuja kusomea risala, kumbe tayari na mimi nimejiongeza kwa sababu ni mpenzi wa mchezo. Kwa ukisikia Gwatengile Cup unajua kwamba ni mimi. Amen. Nasikia hata Kingili jana kulikuwa na fainali ya kata Kisegese. Kati ya Usiniguse na timu gani? Na wacheze hapa hapa. Lakini nasikia wengine sio kombe langu, lakini walicheza.